Tunayoita sadaka ya dhabihu huwa inatolewa kwa sababu sana sana ilionekana ikitolewa sana sana kwa sababu ya vita. Sana sana ilitolewa kwa sababu ya vita. Wakati wote Waisraeli walikuwa na vita, wakati tu walitoa sadaka ya kuteketeza, vita ilikuwa inasimama, vita ilikuwa inasimama. Hii inamaanisha hata na sisi wenyewe wakati wote tuko na vita, labda kuna mambo inakusumbua, kuna mambo imekugandamiza sana, ukitaka kuisimamisha mara moja, yani bila kwenda polepole, kinachohitajika ni kusongesha sadaka ya kuteketeza ambayo ni dhabihu. Alafu sasa ikifika kwa madhabahu, vita huwa inasimama. Vita huwa inasimama. Wakati tu inafika hapa, vita bila shaka vita inasimama. Haijalishi namna gani, lakini vita husimama. Kwa sababu hii nilisema nitajaribu kufunza na matendo kidogo, nitajaribu kufunza na sample. Nilikuwa na vijana wangu hapa, naona pia wako leo. Asanteni sana, karibuni kwa ibada. Na kuna mmoja sioni, sijui alienda wapi, akuje hapa ndio tuende vizuri. Sasa hii madhabahu, si tumesema sadaka ni dhabihu, si ndio? Dhabihu hutolewa kwa madhabahu, kwa madhabahu. Na kwa madhabahu huwa kuna nani? Huwa kuna nani? Kuhani. Kuna vitu vitatu, ya kwamba tuko na madhabahu, tuko na dhabihu, na tuko na nani? Na kuhani. Sawa sawa. Na kuko na wewe ambao wewe ndio unaleta dhabihu. Kwa hiyo wakati mambo imekusukuma sana kusimamisha haya mambo ama kusimamisha hii vita, inachohitajika ni uchukue dhabihu ulete. Sasa wewe nisema tutafanya hivi na mnikubalie, hata kama tutaenda polepole, lakini tuelewe zaidi zaidi. Huyu sasa, huyu ako na dhabihu kwa sababu labda kuna mambo inamkanganya. Sawa sawa. Sasa huyu nayo, huyu sasa, huyu ni huyu sasa, Mungu sana sana anakaa kwa madhabahu, anakaa kwa madhabahu. Kwa hivyo huyu wakati mambo imempelekesha sana, anakuja na dhabihu. Sawa sawa, anaitoa mbele za Bwana. Sawa. Naye huyu ni adui, adui alikuwa anakimbisha huyu. Sawa sawa. Sasa wakati huyu anatoa dhabihu, ametoa nini? Ametoa dhabihu mbele za. Unaona kwanza hadi amepiga magoti. Wakati anatoa dhabihu, mambo inabadilika. Wakati sasa anainuka hapa, sasa si ndio huyu? Wakati anainuka hapa, Mungu hukuja mbele yake sasa. Sasa huwa wanabadilishana. Sasa wanabadilishana namna hii. Huyu ni Mungu sasa ametoka. Ameona huyu ameleta kitu, si ndio? Sasa Mungu huwa sasa ndio anatangulia. Sasa wakati huwa anaenda alikuwa anakimbishwa. Sasa wakati anarudi, huyu adui hawezi kutana na huyu, anakutana na nani? That is how sadaka ya kuteketeza inawaka. Hivyo ndio inafanya kazi. Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo ni sadaka ya nini? Sadaka ya nini? Ya kuteketeza, ambayo tunasema ni dhabihu, ni dhabihu. Kwa hivyo kama kuna mambo inakusumbua sana, wewe songesha dhabihu, leta dhabihu. Alafu sasa Mungu atakuja mbele, wewe ukae juu, wewe sasa utaangalia ikitendeka. Haleluya. Tuketi. Tutasoma maandiko kidogo alafu tuone, alafu ndio tuweze kuelewana vizuri. Nitasoma tu, vita ni mingi. Samueli, kuna wakati Samueli alitoa dhabihu kwa sababu ya jambo kama hilo. Kuna wakati pia Gideoni alitoa, na kwa sababu ya muda wacha tusome hata ya Gideoni peke yake, lakini alafu ya Samueli ukitaka kusoma utasoma Samueli 7, Samueli wa pili 7, alafu utaona hiyo maneno hapo iko hapo. Lakini kwa sasa tusome, wacha kwanza ni ndio tuhakikishe ya kwamba kama ni Samueli wa pili ama ni Samueli wa kwanza, alafu hiyo utasoma baadaye peke yako. Tunataka tu tuhakikishe tu ni Samueli gani, alafu sasa hii mimi nitasoma kuhusu Gideoni, lakini wewe pia nataka ukienda utasoma about Samuel, about hiyo ya Samueli. Wacha tuone ni wa kwanza ama ni wa pili.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe Waambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Kuhani ameagizwa abariki watu, anene maneno ya baraka juu ya maisha ya watu, na atakapofanya hivyo Mungu atafanya. Huko kwingine ni kwa Mungu kutenda, lakini kuhani ameambiwa abariki watu. Kwa hivyo nimekuja kunena maneno ya baraka haya, na tutakaposoma hapa, kwa sababu tutasoma maneno haya ya baraka kutoka mstari wa 26 na 24 mpaka 26. Sasa mimi ni jukumu langu kusoma na wewe kupokea na kusema amina. Na tunapofanya hivi tutakuwa tumesimama na miguu yetu. Bwana asifiwe. Sadaka yako iwe mkononi mwako. Sadaka yako iwe mkononi mwako katika jina la Yesu. Ya. Alafu tutasoma neno lake Mungu, na nikisoma tukimaliza huo mstari, nyinyi kanisa mutasema amina. Bwana asifiwe sana. Hivi ndivyo tumeambiwa tufanye, tumeagizwa na neno la Mungu. Kwa hivyo Biblia inasema mstari wa 24 inasema, Bwana akubarikie na kukulinda. Amen. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Amen. Kanisa tuseme amina. Amen. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hapo mwisho inamalizia, ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Amen. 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 Haleluya. Sijui kuna mtu anasikia Bwana atabarikia yeye mchana wa leo. Mimi sina mambo mengine, nimemaliza.
Yes.
Hiyo ni jukumu langu kukunenea baraka. Hii ndio ukuhani ambaye sijui umeelewa. Ninaona ni kama kuna mtu sijui turudie. Ni kama kuna mtu hakuwa anaelewa kile kinafanyika hapa. Na unajua usipokuwa attentive in the world of the spirit, hautapokea. Hiyo ndio shida. Be attentive. Tunapofanya hii ni dhabihu tunatoa kwa Mungu, Mungu wa mbinguni. Na amesema, ameagiza wana wa Haruni watangaze hii kwa wana wa Israeli. Sisi ni Waisraeli wa kiroho katika jina la Yesu. So wewe elewa, wacha nirudie kwa sababu ya huyo mtu ambaye alikuwa dhaifu. Ninaona kama mtu fulani hakuelewa kile tunaelekea wapi. Tunaelekea hapa. Biblia inasema Bwana akubariki na kukulinda. Yaani ulindwe na Bwana. Yaani akubariki na akulinde. Protection ya Mungu ikuwe juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuwe mfadhili wako, ya kwamba asupply your need, na kwamba katika vikapu vyako avijaze katika jina la Yesu. Na mstari huo mwingine anasema Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa kanisa hili watapata amani, watakuwa wamebarikiwa, watakuwa wamejazwa katika jina la Yesu. Yesu alikaa hapa akaona watu wakitoa katika jina la Yesu. Siku za mitume watu walisongeza sadaka zao katika miguu ya mitume. Leo nataka tutimize neno la Mungu. Leta sadaka yako katika jina la Yesu. Leta hapa katika jina la Yesu. Wewe uko tayari, njoo nikunenee baraka. Ya, katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Amen. Amen. Mungu akubariki. Amen. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Awabariki. Mungu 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 awabariki.
Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Amen. Kuna mwingine? God bless you. Ni sawa, Mungu awabariki. Amen. Hallelujah. Oh God, we thank you. Mungu awabariki. Amen. Nani mwingine amebaki? Hiyo ni ibada tumefanya mbele za Bwana na imebarikiwa katika jina la Yesu. Expect change in your life. Hii ni prophetic ya kwamba watu wa Mungu watakapoleta dada, Mungu awabariki. Amen.
Unaanza kuongeaga. Unajua sasa, this not Yoashi who is speaking now. Ni Mungu anaongea ndani ya Yoashi, kwa sababu madhabahu imebadilisha mambo. Sasa yenye Yoashi anaongea ni ya Mungu, kwa sababu sasa haongei maneno yake. Hebu yasikia venye Yoashi anasema baada ya dhabihu kutolewa. Ehe. Anasema namna gani?
Anasema ndipo Yoashi, kwa sababu Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamletea Baali?
Ehe. Hapana, si kumletea.
Mtamtetea Baali?
Sasa hebu sasa Yoashi sema namna hiyo. Je, nitamtetea Baali?
Je, nitamtetea Baali?
Sasa unaona hii ni miungu yake imebomolewa. Si ni miungu yake ilibomolewa Yoashi usiku. Na sasa wameenda kwa baba ya Yoashi, haya Gideoni, wamemwambia miungu yako imebomolewa. Badala ya yeye atete, sasa Mungu amekwisha ingia ndani ya Yoashi na sasa ni Mungu anaongea. Sijui kama hapa tunaelewana.
Yes.
Hii kitu nataka Mungu asaidie tuelewane na nyinyi, na hii uelewe na ikutoe pahali huko ikupeleke pahali pengine katika jina la Yesu. Kwa sababu lazima dhabihu iongee.
Amen.
Ukitoa lazima iongee.
Amen.
Hii iliongea na sasa sikia. Je, hebu hiyo maneno alafu Gideoni aseme.
Je, mtamtetea Baali
Je, nitamtetea Baali?
Sasa yeye ndio anatakiwa kuteta. Lakini sasa Mungu ameingia ndani yake, sasa yeye anaongea opposite. Anawauliza, je, mtamtetea Baali? Alafu
au mtamuokoa ninyi?
ama mtamuokoa nyinyi?
Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi.
Oh my God. Anasema yule atakayetetea hiyo miungu yangu, na ujue ilikuwa yake. Sasa amebadilika. Amesema yule ataitetea hiyo miungu ilikuwa yake, lakini ameanza kusema yule mwenye ataitetea yeye ndiyo auawe. Gideoni awachwe. Gideoni ametetea familia yetu. Gideoni amesimama ili tusipigwe tena na Wamidiani. Wacha hiyo miungu ijitetee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
That is how sacrifice ya kuteketeza inafanya kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Alafu
Kama yeye ni Mungu,
kama yeye ni Mungu, kama alibomolewa usiku, yeye kwa nini hakujitetea? Kama angekuwa Mungu, si angesimama aseme msiniue? Yaani aliuliwa namna gani kama yeye ni Mungu? Ndivyo Joash anauliza. Ehe.
kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake.
Kama yeye ni Mungu, wacha sasa afufuke. Vijana walibomoa, vijana si unaona wamesimama hapa, walibomoa. Sasa mwenye hiyo kitu anasema wacha ijitetee, mimi hii maneno ya Mungu siwezani na yeye. Wacha hiyo miungu ijitetee.
Jitetee.
Wakati unatoa dhabihu, mambo inabadilika na Mungu anaanza kuongea. Hii madhabahu inaongea, kumbe inaongeaga namna hii. Kumbe pia wakati tunaleta sadaka zetu inaanza kuongea immediate. Hakuna kitu kingine, inaanza kuongea saa hiyo hii. Wewe kama kuna kitu inakusumbua, unaona imekusukuma sana, wewe songesha dhabihu. Songesha, wacha mambo mingi, wacha sarakasi, wacha songesha dhabihu hapa, madhabahu ianze kuongea katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa wewe utetewe. Kama huyu mzee huyu anaitwa Joashi anakosa kutetea miungu yake, yaani ni kama shamba yake limeibiwa na amekosa kulitetea, amesema hajui hiyo maneno, hata amesema haelewi hiyo maneno.
Huyo ni Mungu anafanya kazi namna hiyo katika jina la Yesu. Haleluya. Sijui tuendelee. Mumeelewa hii? Tumeelewa hii maneno ya dhabihu kweli? Tumeelewa ama bado tusome kitabu kingine? Tumeelewa maneno ya dhabihu? Jameni, ndugu zetu, tumeelewa maneno ya dhabihu? Wakati unatoa dhabihu, madhabahu inaanza kuongea, ile ya kitambo inanyamaza. Wewe kama kuna madhabahu inakusumbua, unasikia ndio inaongea kwako, enda nyamazisha hiyo. Uinue ingine ianze kuongea katika jina la Yesu. Kama kuna vita imesukuma wewe sana, wewe simamisha hiyo vita na dhabihu, songesha dhabihu mbele za Bwana. Unajua sio sadaka, si tulisema sadaka ina kazi yake. Pia kuna dhabihu iko na kazi ya kusimamisha vita, ya kusimamisha maneno iliongewa. Wewe simamisha. Pana kanusha na maneno peke yake. Kanusha hii maneno. Bora hawakusikanusha na maneno. Na unajua kutoka hapa sasa walienda wakapiga Wamidiani wakiwa watu mia ngapi? 300. Walikuwa 32,000, sijui kitu kama hiyo. Lakini wakashushwa, sijui ni 22,000 ama 32, walikuwa kitu kama hiyo. Wakashushwa mpaka wakabaki 300. Walienda vita wakiwa wachache sana. Kwa sababu wakati Mungu anaingilia kati, hamutahitajika watu wengi. Haleluya. Hata kwenu hamutahitajika muombe familia mzima. Wewe peke yako unatosha katika jina la Yesu. Kama umetoa dhabihu, wewe peke yako unatosha. Wacha maneno ati kusema sijui muite kina nani, sijui muite wale wa kutoka wapi, sijui kuna wengine hawakupatikana, ndio hatuwezi fanya hii maneno. You can do it alone. Kwa sababu Bwana anaweza katika jina la Yesu. Gideoni hakuita watu wao, aliita wafanyikazi. Wewe ungana na watu wako wenye uko nao kwa nyumba, mwende mtolee Bwana dhabihu, msongeshe dhabihu mbele za Bwana, msimamishe hiyo kilio iko kwenyu katika jina la Yesu. It is possible, it is possible, it is possible. Inawezekana na inawezekana katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Tunaweza keti chini katika jina la Yesu. Dhabihu hiyo inafanya kazi namna hiyo, na inasimamisha sauti, inasimamisha maneno, inasimamisha mambo mengi, inasimamisha kifo, inaleta uhai, inasimamisha umasikini, inaleta utajiri, inasimamisha ufukara, inaleta mafanikio katika jina la Yesu. Haleluya. Mnaweza chukua vitabu zenu katika jina la Yesu. Haleluya. Si tuende sadaka ingine mbele mbele kidogo ndio tuende haraka. Si tumeelewa maneno ya dhabihu ni nini? Ama tumeita sadaka ya kuteketeza? Gideoni alisimamisha, hata sisi tunaweza simamisha. Kulikuwa na vita, na hizi vita zilikuwa kali sana, na maandiko inasema ya kwamba wakati huo Mungu kupitia malaika wake akamtokea Gideoni na akamwambia, kulingana na zile vita zinaendelea hapa, itahitajika sasa uende ubomoe madhabahu ya babako, kisha unijengee madhabahu hapo, na wakati tutajenga madhabahu mimi nitaanza kuongea. Tunaelewana hapa? Na sio mnajua story ya Gideoni, ndio sitaki kusoma sana, na sio mnajua, lakini naweza waelezea kidogo kidogo. Ilikuwa ni katika vita zenye adui wa Meleki na Wamidiani walikuwa wamekuja juu ya Israeli na kuwapiga. Na maandiko inasema ya kwamba katika lile taifa walikuwa wamepigwa sana mpaka kiasi ya kwamba wakipanda hawakuwa wanaweza kuvuna na wakule. Wale adui walikuwa wanakuja kwa shamba na wanachukua vitu zote wanaenda nazo. Na sasa hapa siku moja Gideoni akatokewa na malaika akawaambiwa, wewe Gideoni shujaa, inuka sasa ili uweze kupigania Israeli. Sasa malaika amekuja kwa Gideoni amemwambia, sasa wewe inuka uanze kupigania nini? Israeli, kwa sababu tunaona tunaangamia. Na wakati Gideoni anakutwa, maandiko inasema ya kwamba alikuwa katika shimo fulani, alikuwa amejificha katika shinikizo fulani, kusiaga ngano. Alikuwa anatayarisha ngano. Yaani amevuna vizuri, yaani umetayarisha vitu zako, lakini kwa sababu ya vita hata utumii vizuri kwa sababu ya vita. Hivyo ndio Israeli walikuwa wanajitayarisha vizuri, lakini hata wakati wa kukula wako na shida kwa sababu ya vita. Vita inaweza fanya hata utoke maeneo yenye uko uhame. Vita ilifanya ya kwamba hawakuwa wanafurahia chenye wanapata. Kama hujafurahia chenye unapata, wewe toa dhabihu. Haleluya. Utaanza kufurahia katika jina la Yesu. Wale watu walisukumwa sana, hawakuweza hata siku moja kufurahia mazao yao.
Na sasa hapa Gideoni ametokewa na malaika, akaambiwa ya kwamba kwa siku nyingi hatufurahii hata mazao yetu, hatufurahii hata kuwa hapa, sisi tumekandamizwa siku mingi. Gideoni akaambiwa, chenye utafanya, kitu ya kwanza, angusha madhabahu ya baba yako ambao ni ya Baali, kisha hapo hapo uweke madhabahu ama ujenge madhabahu ya Bwana, na mimi sasa nitaanza kuongea. Kumbe madhabahu huwa inaongea, lakini pia huwa inanyamaza. Sijui hapa tunaelewana. Madhabahu huwa inaongea na huwa inanyamaza. Tunaelewana vizuri? Yaani nasema hivi, Gideoni akatoka usiku moja. Nimesema nitaelezea kwa sababu nimeassume mnaelewa hii maneno ya Gideoni. Kwa hivyo Gideoni akatoka usiku moja, akachukua wafanyikazi. Ni usiku. Akaenda mpaka pahali maandiko inasema ya kwamba babake alikuwa anaitwa Joash, sio? Madhabahu ilikuwa imesimamishwa na ilikuwa imewekwa mjini. Akaenda hapo usiku. Wacha tuone Gideoni. Kuna mtu anaitwa Gideoni hapa? Gideoni, wewe kuja, wewe ndio Gideoni. Yaani Gideoni ndio huyu. Akachukua vijana wake ama wafanyikazi ndio hawa. Akawachukua. Akasema tumepigwa siku mingi. Tumepigwa siku mingi. Sasa tumeamua kusongesha sadaka ili Bwana atupiganie. Yaani Gideoni ndio huyu. Ameamua sasa kulingana zile vita. Hapo 28 ndio inasema watoe hadi ng'ombe wa pili, sio mmoja. Wakaenda, kitu ya kwanza wakaongea, wakaangusha madhabahu ya baba yao. Walipoangusha, maandiko inasema wakifuatwa na vijana, na wanafanya hivi kazi usiku, na walifanya mjini katikati, town katikati. Hii madhabahu ya baba yake ilikuwa imesimamishwa katikati. Sasa Gideoni ndio huyu na vijana, nyinyi tokeni huko sasa mnakuja. Sasa tuna imagine hii dhabihu, hii Ashera ama hii Baali, hii miungu ya Ashera hii ya baba yake Gideoni ilikuwa imejengwa pale capital. Si kuna roundabout hapo? Kuna roundabout hapo. Sasa Gideoni anakuja. Hawa ndio wanaenda capital pale, ndio miungu ilikuwa imesimamishwa. Wakakuja usiku. Sasa nyinyi kujeni usiku. Walipokuja usiku wakabomoa, bomoeni. Bomoeni, kubomoa. Sasa wanabomoa madhabahu. Kwa hivyo kuna madhabahu kwenyu inatakana wewe ndio ubomoe. Yaani kuna madhabahu inaweza kuwa inakusumbua, wewe ndio uende ubomoe. Ukishabomoa usiwache namna hiyo. Sasa anzeni kujenga, anzeni kujenga. Sasa wanajenga ingine. Wamebomoa ile iliwachwa na baba zao yenye inawasumbua, na sasa baada sasa wanajenga. Sasa endeni mlete ng'ombe na sadaka mtoe kwa hii madhabahu umejenga. Sasa hii ndio mambo ilifanyika. Unajua tunaongea kuhusu kitu yenye ilifanyika. Sasa si wamefanya nini? Tumefuata vizuri. Wamefanya nini kwanza? Wewe sijui kama umebomoa yenye inasumbua nyinyi kwenyu. Sijui kama umebomoa hiyo kwanza. Unajua kuna watu hata wako na madhabahu, kuna watu hata kwao wanasumbuliwa na pombe sana. Sasa kitu ya kwanza ni kubomoa. Si umebomoa tumeona. Kama kwenyu watu huwa olewi, wewe bomoa hiyo kwa kwanza. Kama kwenu watu hawafikagi form 4, bomoa hiyo kwa. Kama kwenyu mtu akiwa na miaka 16 anapata mtoto, wewe bomoa hiyo kwa. Yes, wewe bomoa hiyo kwanza. Kama kwenyu watu huwa wafaulu sana, atu wakifika kiasi fulani lazima warudi chini, wewe bomoa hiyo kwanza. Alafu kisha bomoa, sasa wakaja. Walipojenga, tumesema ni capital pale ilikuwa imejengwa hapo. Sasa wakakuja, sasa ni kutoa dhabihu. Na 35
Nimesoma.
huko 30.
Niko 37.
Wewe soma hiyo 38 ama usome 37 38. Soma tu tumalizie hapo.
Kisha akamwambia baba yake, basi na unifanyie neno hili wacha nirudie. Kisha akamwambia baba yake, basi na nifanyiwe neno hili, niache peke yangu muda wa miezi miwili ili nipate
Yaani akaomba miezi miwili, akaomba miezi ngapi?
Miwili.
Miwili.
Ili nipate kwenda milimani
Ili nipate kwenda milimani
na kuombolea wanawali wangu
na kuombolea, yani kuambia wale wenzangu sasa ninaenda kutolewa sadaka.
Sadaka,
Mimi na wenzangu.
Mimi na wenzangu.
Akamwambia, haya enda.
Akampea ruhusa.
Akampeleka mbali muda wa miezi miwili.
Yaani akaenda kuambia wenzake bye. Msichana alienda kuambia wenzake bye.
Bye.
Wapi yule msichana ambia wenzake bye? Wapi yule msichana yangu? Akaenda kuambia wenzake, ambia hao wenzako kwa heri. Wakakaa nao miezi mbili akiwaambia kwa heri, naenda kutolewa sadaka na baba.
Kwa heri.
Akamwambia kwa heri.
Kwa heri.
Halafu
Naye akaenda zake, ye na wenziwe,
akaenda zake. Wewe na weziwe unaweza keti, wewe na weziwe.
akauombolea wanawali wake huko milimani.
Ehe.
Basi ikawa mwisho wa hiyo miezi miwili, akarudi kwa babaye aliyemtenda sawasawa na ile nadhiri ya
Mwisho wa hiyo miezi miwili akarudi kwa babake. Oh. Aliyemtenda, wewe sikia hii sasa, aliyemtenda sawa sawa kulingana na nadhiri ile alisema, yaani alichinjwa.
alisema.
Sasa wewe kama Jeftha alichinja mtoto kwa sababu alikuwa ametoa nadhiri, ameweka nadhiri, na wewe umeweka nadhiri hapo umekosa kutoa. Jeftha anakugoja huko, hata anaweza lalamika hata saa hii, aulize kama mimi Bwana nilichinja mtoto huyu, naye alisema atatoa 100 ya nyumba kila mwezi na atoi, na mimi nilichinja mtoto. Bwana angalia hii maneno. Naye binti yake aseme, asimame aulize kama mimi nilichinjwa, aulize Mungu kama mimi nilichinjwa. Na hapa watu wa town wanasema watatoa pesa ya nyumba na watoagi. Wewe Mungu unaona hii maneno, amua hii kesi Mungu, kama mimi nilichinjwa. Unajua ni kuchinjwa, alitolewa sadaka. Sasa wewe unaona namna gani hii maneno? Kama kuna mtu alitoa nadhiri ya kuchinja mtoto na akachinja, wewe unaona namna gani? Yaani na wewe unasema kitu, wewe ufanyi, wewe unakosa kufanya. Na Mungu anakuisho nini? Anakuambia nitaharibu kazi ya mikono, nitakatana na wewe, sitawacha kusahau. Sasa leo nimekujulisha ingine ya kwamba Jeftha hata huwa anateta. Unajua watu hawajaipewa uhai. Pastor atakuja kutuhubiria hiyo, ni yeye anajua hiyo maneno. Watu mpaka saa hizi ile ufalme wa mbinguni hawajawahi pewa, bado wanakaa wakigojea si. Sasa huwa wanaongeaga, wanakaa wakigojea sisi, wanagojana sisi. Sasa wakati wanagoja sisi, ile kitu inawaumaga sana ni ile mambo inafanyika hapa. Mtu alikatwa anaanza kuongea. Sasa kama hii ya nadhiri, ukikosa kutoa nadhiri, kuna mwenye analalamika huko juu ya nadhiri, Jeftha. Anasema mimi Mungu. Mungu anamwambia poa, tuache tuwape nafasi. Wacha kwanza tuharibu kwa kazi ya mikono. Wacha si tumesikia ni wapumbavu, wacha kwanza nione kama na watusi, nione kama watainuka inuka. Yaani kama Jeftha amesimama anasema alitoa mtoto. Unajua kuna kitu kingine atasimama naye mpaka Mungu akuje. Sema mimi Mungu nilitoa mtoto. Na hapa baba wa elimu alisema kitu fulani yeye hajafanya. Na mimi nilitoa mtoto wangu. Mungu naona anakuwa na kazi mingi sana ya kunyamazisha sauti za wanaambia ngoje. Ati wanakuwa kwa ukuta wanangojea sisi. Twe? Hata ukinyamaza ni namna hiyo. Sijui ni kusuka umesuka ama namna gani, lakini ukweli ni tumeelewa maneno ya nadhiri ama bado? Nadhiri huwa inaharibu kabisa. Na ukiona pahali Mungu kwanza anaongea anasema mtu ni pumbavu, hiyo hatezi, hiyo ni kuonyesha seriousness. Hiyo inaonyesha seriousness. Na anaanza kuambia hata kazi ufanye hautafanikiwa, nitaharibu. Na anasema sitawacha kuitaka. Hiyo ni nadhiri. Wewe zile nadhiri uliweka na hujatoa, wewe toa. Kama umeweka nadhiri na hujatoa, wewe toa. Na kama unataka mambo iharakishe sana, unaona inaenda polepole, wewe abiria, si ati utoe. It is just simple. Bora utimize. Ambia Mungu, nikienda vita nishinde, nikienda nipige Waamoni nishinde, nitakutolea kitu fulani. Wewe taja hiyo kitu ni gani? Wewe ukisema kama ile Jeff na ile kitu itakulaki, utakuwa na shida sana. Wewe toa ya. Sema yako hiyo utatoa. Haleluya. Na Mungu atafanya uende vita ufanikiwe katika jina la Yesu. Wakati unarudi utasema sasa nitaenda kutoa ile kitu nilisema kwa sababu Bwana amenitendea.
Mimi kuna nadhiri naweka, hata kuna nadhiri nyingine hapa sitakuonyesha kwa sababu ni yangu. Kuna yenye hata nimeandika mpaka nikaandika ile saa niliweka hiyo nadhiri. Sijui kama wewe unawekaga nadhiri. Kwa hiyo kitabu yangu hata naona iko hapa. Niliandika hadi saa ilikuwa saa 7 ya usiku. Nikaweka nadhiri fulani. Kuna ile imetimizwa tayari, nilifanya venye mimi nilisema. Sasa kwa sababu ya masaa tumefika namba ngapi? Namba 8. 8 peke yake. Tuko? Sasa mnaona namna gani? Ni saa 8 imeelekea. Sasa ni saa 7 na 20. Tuguze? Tuguze ingine tatu. Huyo asema tatu. Pia uambie ni wapi tunasoma.
Wafalme wa kwanza sura 17. Mstari wa kwanza.
Mstari wa 8.
Wa 8. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa 8. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta.
Nani kwanza neno la Bwana linamjia? Ndio tuelewane tuko wapi. Neno ni nani neno la Bwana likamjia?
Elia.
Ni Elia. Kipenda muite Elijah ni sawa.
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane huko akulishe. Mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuwako akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa.
Wewe sikia anaanza na nini? Ameanza na maji. Yaani ameanza na kitu ya kawaida, kitu yenye najua ni ngumu sana huko. Ameanza tu na ushuhuda polepole, amekwambia nimeokoka, Yesu ni Bwana na ninaenda mbinguni. Ameanza na vitu ya kawaida, ameanza tu na salamu. Unajua maji ni ngumu sana iko. Ndio tupe maji nikunywe. Sasa kabla aondoke, yaani maandiko inasema namna gani? Wakati yule mama alionekana ameenda kuleta maji, na ukumbuke amekutwa akiokota kuni, akamwambia namna gani?
Alipokuwa akienda kuleta,
Alipokuwa ameondoka kwenda kuleta, yani amewachana na Elijah ama Elia, ameondoka kwenda kuleta maji.
Akamwita akasema,
Akamuita akasema,
niletee na kuomba,
niletee na kuomba
kipande cha mkate mkononi mwako,
pia uniletee na kipande cha mkate.
Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate.
Kama Bwana Mungu wako aishivyo, mimi sina mkate. Kwangu hakuna kitu, kwa sababu kuna ukame.
Kame.
Wakati kuna ukame kabisa, wewe tafuta mtumishi wa Mungu. Wakati huo unaona mambo imekulemea, wewe tafuta yeye. Enda umpe mkate. Alafu uone ile mambo itatendeka. Alafu
sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa.
Yes.
Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu tule tukafe.
Yaani hii ndio mkate tunaenda. Hii unaniitisha ni mkate wa mwili. Ninaenda tu tupike leo, alafu sasa tufe. Yaani hii ndio ya ras, hii ndio ras, hii hakuna ingine, hii ndio ya mwisho. Lakini sasa mtumishi hapa anasema hata kama ni ya mwisho, hata mimi nipatie. Hata kama ni ya mwisho, wewe patia mtumishi. Hata kama ni ya mwisho wewe toa tu, hata kama ndio imebaki ya mwisho. Kata kidogo wewe tafuta mtumishi upatie. Unajua wakati ule kulikuwa na njaa na ni wakati hata sasa anasema hii nikitoa sasa hii ni ya mwisho. Hii tukikula leo tunaisha. Wewe umeona ya kwamba ile imebaki hii nikifanya hii leo kesho hakuna ingi. Wewe tafuta mtumishi mgawane hiyo kidogo. Wewe tafuta yeye tu, alafu utakuja kuniambia. Wewe tafuta yeye mkule na hiyo ya mwili. Mualike mkule.
Hiyo ya mwisho. Hiyo ya mwisho, ambia Mungu, Bwana wa mbinguni, sasa pahali tumefika, tumekosa school fees, tumekosa nini, hata hii tunakula ni ya mwisho. Wewe kula na mtumishi hiyo ya mwisho. Unajua anasema niletee kidogo, kumaanisha hata yeye hakushiba, ilikuwa kidogo sana. Wewe kula na hiyo ya mwisho. Alafu uone Mungu venye atatenda katika jina la Yesu. Sasa alafu inafanyika namna gani?
Eliya akamwambia, usiogope. Enenda ukafanye kama.
Yaani huyu mama wakati alienda kuleta ni kama aliogopa. Aliona sasa wakati Elija alimwangalia, aliona huyu mama bado anaogopa. Anaenda kama anaenda na ni kama haendi. Ni kama anataka kuleta na ni kama haleti. Mpaka akamwambia wewe usiogope, wewe enda leta. Alikuwa anaogopa. Unajua sasa ile unaona mambo imekuwa magumu sana, unaanza kuogopa. Lakini mtumishi wa Mungu, yani tukule na yeye hiyo ya mwisho. Wakati na mambo imekulemea sana, wewe tafuta hawa ukule na wewe. Ita yeye kwako. Mwambie kuja kwangu, nitembelee leo jioni. Kula naye hiyo ya mwisho. Alafu uachane na Mungu uone kazi yenye atafanya katika jina la Yesu.
Amen.
Aliogopa, hata wewe najua unaweza ogopa. Hiyo ya mwisho kwanza inaogopesha kwa sababu unaona ni mkate peke yake. Au umesikia mboga pahali? Ni mkate peke yake. Kwanza ukame yenye ilikuwa hata mboga haigepatikana. Kulikuwa na njaa.
Kasema Eliya akamwambia usiogope. Enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee.
Yaani wakati utapika the first one, ile ya kwa wewe niletee hiyo yako. Usipee mtoto. Mimi najua kuna njaa na najua mtoto atalia. Na Elija ni kama alijua kazi ya watoto wanalilia hiyo mkate ya kwa sababu ya njaa. Akamwambia hiyo ya kwanza msikule na mtoto wako, niletee kwanza.
Kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Hiyo itabaki upike kwa sababu ya mtoto wako na wewe mwenyewe.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi.
Ni kwa sababu mimi sijakuja hapa bure leo. Haleluya. Mimi sijakuja hapa bure. Yaani wakati mmeona na mtumishi wa Mungu katika hii conversation ya ile kitu umebaki, sio nyinyi peke yenu, ametumwa na Mungu na wewe umeelekezwa na Mungu umtafute. Yaani akamwambia si uko hapa venye unaniona kama mtu. Kuna Mungu amenituma hapa Sarepta, nikuje tukule na wewe hii ya mwisho, alafu tuone Bwana venye atatenda katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, haleluya. Amen. Walipokula leo,
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka.
Oh my God. Yaani hebu rudie hapo leo ndio tuweze kumaliza hii maneno ya kutumia vitu yetu na wachungaji.
Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Yes. Yes. Oh, maana la Yesu. Tu appreciate Baba yetu wa mbinguni tena katika jina la Yesu, ametenda mema. Wacha tuinue macho yetu juu pia tumwambie ni asante. Ambia tu Bwana ni asante. Ambia tu Bwana ni asante kwa sababu ya muda na nyakati na masaa haya. Ambia Bwana wa majeshi ni asante. Mwambie kufungue masikio ya ndani na ya kiroho. Mwambie Bwana kufungue masikio ya nje na ya ndani katika jina la Yesu. Mwambie Bwana akupe hali ya kuelewa. Baba wetu wa mbinguni anapatiaga watu hali ya kuelewa. Ambia Bwana akupe hiyo nafasi ya kusikia na pia Bwana akupe nafasi pia ya kuelewa katika jina la Yesu. Baba ni asante, pokea sifa na utukufu wote Baba. Ni asante mwana wa Mungu, oh Jehova Shama, unastahili katika mchana wa leo, unastahili masaa haya Baba wetu wa mbinguni. Ni asante kwa sababu ya neno lako Mfalme. Pokea sifa, pokea utukufu wote Bwana. Oh Bwana, tunasema hakuna kama wewe, hakuna wa kufanana, hakuna wa kulinganisha. Wewe ndiye mwanzo, wewe ndiye katikati, wewe ndiye mwisho, wewe ndiye nguvu zetu za asubuhi, nguvu zetu pia za mchana na hata na nguvu zetu za jioni. Mungu wa mbinguni, upokee sifa na utukufu. Hakuna Mungu wa kufanana wewe Bwana. Umetusaidia siku nyingi Bwana, ulitusaidia hata na siku ya Jumapili Bwana, hata na leo Bwana tunatambua ya kwamba uko pamoja nasi, unaenda kuachilia msaada wako Bwana wetu wa mbinguni. Msaada wa Mungu utakuwa pamoja na sisi. Tunatangaza msaada wa Bwana.
Ya leo tunatangaza msaada wa Jehova, tunatangaza ya kwamba kuna msaada wa Mungu, kuna msaada wa Roho Mtakatifu ambao Bwana unaenda kuachilia katika madhabahu haya, in the mighty name of Jesus. Bwana wa majeshi, pokea sifa. We thank you, Lord. Father, we thank you. Asante Yesu, asante Baba wetu. Tunakushukuru Bwana, tunakubariki. Wacha tukatane na nguvu zote za giza, mamlaka yote ya wachawi na waganga, nguvu zote zenye huwa zinazuia watu kusikia neno, nguvu zote za wale wenye nia mbaya katika ibada ya leo, mamlaka yote iko na nia tofauti na ibada ya leo, tunaikemea na kuikataa na kuipinga katika jina la Yesu. Kila mamlaka ya giza katana nayo katika jina la Yesu. Andamisha nguvu zote zile zinakuja na zile ziko kinyume na ibada ya leo katika jina la Yesu. Ibada ya leo ni ya Mungu, ibada ya leo ni ya Yesu, na itasababisha mlipuko mkubwa, itasababisha mwinuko mkubwa, itasababisha kuelewa katika jina la Yesu. Tunakatana nguvu zote za giza, nguvu zote za wachawi, nguvu zote za Illuminati, nguvu zote za waganga. Ibada zote zimetolewa na shetani kwa ajili ya ibada ya leo, tunakuja kinyume nazo. Tumetoa ibada yetu ikubariki mbele za Bwana. Tunasema ya kwamba in the mighty name of Jesus, ibada zote za shetani alizozitoa kwa ajili ya ibada ya leo tunazikataa, tunazipinga, tunaziangusha chini, tunaporomosha kila dhabihu iliyosimamishwa na shetani kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Tunaangusha hayo madhabahu, tunaangusha madhabahu ya wachawi, madhabahu ya waganga, tunaileta chini katika jina la Yesu. Tunasema ibada hii itakuwa ya manufaa, itakuwa ya baraka, itakuwa yenye heri na yenye nguvu katika jina la Yesu. Yeyote aliye kinyume na ibada ya leo tunakataa na tunampinga katika jina la Yesu. Yeyote aliye kinyume na ibada ya siku hii tunakatana na yeye katika jina la Yesu. Tunasema katika jina la Yesu kuna ufahamu Baba unaleta, kuna kuelewa katika jina la Yesu. Bwana, pokea sifa na utukufu, pokea sifa zote Bwana. We thank you, Jesus. Wacha tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri katika jina la Yesu. Wacha tushangilie Bwana Yesu. Wacha tushangilie tu Bwana Yesu. Tushangilie Bwana Yesu. Haleluya. Yes, alafu tutaketi katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu wetu ni mwema na Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa majina yangu naitwa Kariuki Chege. Nimeokoka, nampenda Yesu na nasema amekuwa msaada wangu. Jumapili tulikuwa pamoja na tukaendelea vizuri. Na sitarudia yenye tuliongea kwa sababu ukihitaji utaona ndugu yetu Isaac. Najua hayo mahubiri yako nayo, ukihitaji utaimuona. Na tukasema kama pia unataka yako, tukasema unaruhusiwa, bora usikuwe mgeni. Tukasema kama pia wewe unataka kuchukua yako mwenyewe, tukasema tunakubali, ila usiwe wewe ni mgeni. Watu wetu tulikubali na tukasema ya kwamba kama unataka wewe mwenyewe ukuwe na yako, unaweza chukua ukuwe na yako, ila tuna ndugu yetu hapa anaweza kupatia tulifika wapi na tulianza wapi na tulimalizia wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nilikuwa nafikiria tutakuja na tumalize, lakini sijui itakuwa namna gani, lakini Mungu atatusaidia. Naona ni saa 6 bado dakika 12. Na ni vizuri kila kanisa, kama kwetu mhubiri husimama saa 5, hapa usimama saa 5:30, Mwembe usimama saa 5 sijui na 20. Kila pahali kuna venye kuna ongo, na ni vizuri na yote iko sawa sawa. Si watu wanaendaga venye wanakuja. Kanisa inaendaga venye watu wanakuja, na ni mzuri. Leo Tuliona ya kwamba tuko na sadaka tofauti tofauti, na tukaona ya kwamba tuko na sadaka zile tulisoma, ijapokuwa kunaweza kuwa na zingine zenye sisi hatukuweza kuzitaja, lakini zetu zenye tulitaja sadaka 10 na ngapi? 10 na ngapi? 16. Tukaongelea kuhusu sadaka ngapi? Ngapi? 4. Sio? Haya, ya kwanza tukaongelea kuhusu sadaka gani? Ya hiari. Ya pili fungu la 10, ya tatu, ya nne malimbuko, sio? Na hizo zote tulielewa, si ni kweli? Sasa leo tunaenda sadaka ya tano. Sadaka ya tano ni gani? Dhabihu ama sadaka ya kuteketeza. Unaweza ita sadaka ya kuteketeza, sadaka ya ama dhabihu. Tulisema tufundishe hizi sadaka namna hii ili watu waelewe sadaka kazi yake ni gani, kwa sababu tuliona ya kwamba kila sadaka unapotoa kuna kitu inatendeka ama kuna jambo laweza kufanyika kwa sababu ile sadaka umeitoa. Kwa hivyo tutaendelea vizuri na najua ya kwamba Bwana atatubariki. Na nataka tukue tu na utulivu. Madam Principal, wewe unaniletea maji, ulete saa hii kama unaleta.
Na sadaka zao kwa simu karibu hapa katika jina la Yesu tuweze kuwabariki katika jina la Yesu. Tutawabariki na nyinyi mtatuma na Mungu awabariki. Amen. Nilisema Mungu akubariki na Mungu awabariki kwa sababu mko wengi, mko katika familia ya watu wengi, na unapobarikiwa wamebarikiwa. Haleluya. Amani ikifika kwako imefika kwa familia yenu katika jina la Yesu. Kwa hivyo dada, wewe ndiye uko kwa simu na yule ndugu mwingine yuko kwa simu, njoo hapa katika jina la Yesu. Nataka tuwabariki katika jina la Yesu. Roho wa visirani aende katika jina la Yesu. Kuwe na visima katika mioyo ya watu wa Mungu, inanena baraka na uzima katika jina la Yesu. Kwa hivyo mnapotuma pesa hizo mmebarikiwa. Inanena baraka juu ya maisha yenu katika jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mumebarikiwa. Amen. Wacha sasa tutaweza kuomba zote kanisa katika jina la Yesu Kristo, alafu tutamaliza katika jina la Yesu. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuabudu. Tunasema asante kwa nafasi hii umetupa tulitimize neno lako. Neno lako Bwana ni mkate wa uzima. Ukasema Yesu, watakaoula hawatapata njaa kamwe. Mchana wa leo umeamua kupigania watu wako, umeamua Bwana kutembea pamoja nao. Tumenena neno lako juu ya maisha yao, ya kwamba uso wako ukawaangalie, ukapigane vita vyao katika jina la Yesu, maana wamelitenda neno lako. Mungu wa mbinguni, sikia ombi lao, itika Bwana wanapokuita, onekana Bwana wanapohudumu katika kazi yako. Bwana, hawatahangaika, lakini Bwana utawapatia chochote wanachohitaji, maana wewe ndiye mpaji wa kila jambo nzuri, kila jambo jema, wewe ndiye mpaji. Mchana wa leo katika kanisa hili la town wametimiza neno lako kama vile walivyolisikia na likawagusa katika maisha yao. Mungu, ninawaombea baraka ambazo hazina kipimo katika jina la Yesu. Watu wako watanawiri, kazi zao zitanawiri katika jina la Yesu, na magonjwa hatakuwa katika sehemu yao, tunayaondosha katika jina la Yesu. Roho wa kisirani sio sehemu ya watu wako. Watu wako watakaa kwa amani, watakuwa wabarikiwa, watakuwa wameinuliwa. Wanapotoka katika asubuhi, utatembea pamoja nao. Wanaporudi jioni, utakuwa pamoja nao, kwa sababu wewe ni Mungu. Pokea sifa na utukufu wote, kwa kubali sadaka hizi wametoa zikapate kibali machoni pako. Pigana vita ya kila mmoja mahali hapa, Na mkono wako wa ushindi ukasimame nao katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Kwa hivyo hali zote twainua mikononi mwako tukijua kwamba umetenda mema, na ni katika jina la Kristo Yesu uliye Bwana hata Mwokozi wetu tunaomba. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Ninajua God loves a cheerful giver. Katika jina la Yesu. Hakikisha kwamba utatoka nyumba hii na furaha ya kwamba you have done the will of God, na kwamba unapoenda you expect the hand of God to fight for you. Amen. Mtu ambaye anatoka mbele za Mungu anatoka na ushindi. Kuna baraka pale katika lile jina. Haleluya. Jina lake Yesu.
Bwana wa mabwana.
Oh, kuna ushindi pale katika lile jina.
Kuna ushindi pale katika lile jina. Kuna ushindi pale katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Oh. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Aye.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Oh, shetani ameshindwa katika hilo jina.
Oh, shetani ameshindwa katika lile jina.
Oh, shetani
Shetani ameshindwa katika lile jina. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Oh, mbinguni tutafika katika hilo jina.
Tutafika katika lile jina. Mbinguni tutafika katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Oh, na taji tutapewa katika hilo jina.
Na taji tutapewa katika lile jina. Na taji tutapewa katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Mbinguni tutafika katika hilo jina.
Tutafika katika lile jina. Tutafika katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Ushindi tumepata katika hilo jina. Ushindi.
Katika lile jina.
Haleluya.
Tumepata katika lile jina. Jina lake Yesu, Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa mabwana.
Jina lake Yesu ni Bwana wa